Kwetu ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni kuu.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Ijumaa njema ya leo kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Ahimidiwe Mungu mkuu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, anayetutegemeza katika maisha yetu ya kila siku. Na kwa sababu leo ni Ijumaa, ni siku nyingine tena njema ya kwenda kutafuta uso wa Mungu kwa maombi yetu ya kufunga kama ambavyo imekuwa kawaida yetu. Na hii ni shauku yangu kwamba Mungu akatusaidie tunapoenda kutafuta uso wake pamoja nawe. Ninataka nikuletee ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, na ningependa tukatembee nao kwa siku kadhaa kwa habari ya kumtumikia Mungu. Yohana sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Baba mtakatifu na Mungu wangu uliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwema. Ninakushukuru Mungu uliyejaa rehema na fadhili, kunipa neema alfajiri ya leo nikaseme ujumbe wako wa kinabii ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu. Baba, ninaomba neema yako, ninaomba unitakase pamoja na msikilizaji wangu huyu kwa damu yako takatifu katika roho, nafsi na katika mwili wangu. Tunapoenda Mungu kusikia ujumbe wako huu, naomba Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu tukaweze na kuelewa na maandiko. Wewe ni Mungu ambaye uko tayari kutusaidia. Wewe ni Mungu ambaye umetuumba kwa kusudi lako ya kwamba tukakutumikia wewe. Nasi tuko tayari Mungu Ijumaa ya leo kwenda kulitumikia kusudi lako. Bwana wa mbingu na nchi, ninaomba neema yako Mungu iwe pamoja nasi, nawe Mungu ukatukuzwe sawasawa na wingi wa rehema zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wa msikilizaji wangu, ninataka nikaseme nawe kwa habari ya kumtumikia Mungu kwa siku kadhaa, kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo itakuwa pamoja nami. Huu umekuwa ni msukumo wangu ndani ya moyo wangu kuzungumza nawe kwa habari ya kumtumikia Mungu, hasa kila tunapouanza mwaka. Ni kweli huu ni mwezi wa pili tena, karibu katikati sasa, tunakaribia sasa kufikia mwisho, lakini bado tukiangalia, tukijaribu kujitathmini katika malengo yetu tuliyojipangia katika kumtumikia Mungu, ndio kwanza huu ni mwezi wa pili. Na mambo haya matatu kila tunapoanza mwaka huwa siachi kuzungumza. La kwanza ni kwa habari ya maombi. Unakumbuka msikilizaji wangu, nimefundisha kwa habari ya maombi kwa siku kadhaa. Huwa siachi kuzungumza pia kwa habari ya kumtumikia Mungu, lakini pia huwa siachi kufundisha kwa habari ya kufunga. Kwa hiyo ninapenda kwa siku kadhaa nikaseme nawe kwa habari ya kumtumikia Mungu. Mwishoni mwa mwaka jana, kama utakumbuka, tulipokuwa na maombi yetu maalum ya kufunga na kumaliza mwaka, moja ya maombi yetu nilisema nawe, tuliweka agano maalumu kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Tuliweka mapatano ya kumtumikia Mungu katika mwaka huu 2019. Tuliweka mapatano ya kumtumikia Mungu mwaka huu. Ni shauku yangu kwamba kwa sehemu sasa niseme nawe kwa habari ya kumtumikia Mungu kwa siku kadhaa, uweze kuelewa kumtumikia Mungu maana yake ni nini. Wako watu huwa wanajua kwamba kumtumikia Mungu ni lazima uwe mchungaji, uwe mtume, uwe nabii, uwe mwinjilisti, uwe askofu. Kwa ufupi, watu wanajua kwamba kumtumikia Mungu ni kutumika madhabahuni tu. Lakini nipende tu kukuambia mapema kwamba kumtumikia Mungu ni dhana pana sana. Na kumtumikia Mungu sio kwa ajili ya watu maalum, ni kwa ajili ya wanadamu wote. Kwa ni shauku yangu kwa sehemu niseme nawe kwa habari ya kumtumikia Mungu. Kwa ninaomba tu uambatane nami kwa siku kadhaa ili nikazungumze nawe kwa habari ya unabii huu ambao Mungu ameweka ndani yangu. Msikilizaji wangu, tumeumbwa ili tumtumikie Mungu hapa duniani. Yesu alikuja hapa duniani, akafa na kufufuka siku ya tatu, akapaa kwenda mbinguni kusudi tu amnunulie Mungu Baba wanadamu ambao watakuwa tayari kumtumikia Mungu na kumdhihirisha Mungu aliye hai hapa duniani. Uhai wetu wanadamu hapa duniani tupo kwa kusudi moja tu, nalo ni kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe binafsi ukaelewa unamtumikia Mungu kwenye eneo gani la maisha yako. Ni muhimu ukajua Bwana amekuita kwa ajili ya kusudi gani. Alivyokuwa akizungumza na nabii Yeremia, Mungu alimuita nabii Yeremia akiwa kijana, mtoto mdogo sana. Akamwambia, kabla sijakuumba nalikujua, kabla hujazaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa ili uwe nabii wa mataifa. Sasa ni muhimu sana tukajiuliza, Mungu alikutakasa, alikutenga toka kwenye tumbo la mama yako kwa ajili ya kazi gani? Kwa ajili ya wito gani? Kwa ajili ya utumishi gani? Ni muhimu sana ukaelewa jambo hilo. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura 17 mpaka wa 20, mstari wa 24 mpaka wa 28, neno la Mungu linasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi, akiisha kuwawekea mipaka, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kwa vile mmoja wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu ametuumba kwa kusudi moja tu, tumtumikie yeye, tumtafute yeye katika maisha yetu. Na mimi ninataka nikatumia nafasi ya siku kadhaa nijaribu kukupitisha kwenye maeneo kadha wa kadha ukaweze kuelewa tunapozungumza dhana ya kumtumikia Mungu tunamaanisha nini hasa. Tunapozungumza dhana ya kutafuta uso wa Mungu au kumtumikia Mungu tunamaanisha nini hasa. Uko utumishi ambao Bwana amekwisha kukuitia kabla hujaumbwa. Uko utumishi ambao Mungu alishaupanda ndani yako tangu miaka na miaka. Kwa ni vizuri sana tukaelewa kwamba Mungu ametuweka hapa, ametuwekea mipaka ya maisha yetu. Uhai wetu umewekewa mipaka. Tutaishi kwa siku kadhaa. Katika siku hizo tunapaswa kufanya nini hapa duniani? Katika siku ambazo Mungu anatupa neema ya kuishi hapa duniani, tunafanya nini? Katika mikutano ambayo nimekuwa nikikutana na vijana, mara nyingi huwa siachi kuambia ujumbe huu kwamba tumtumikie Mungu wapendwa, kwa sababu siku zetu zimehesabiwa.
Siku zetu zimehesabiwa hapa duniani. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaelewa ya kwamba kwa nini tuko hapa duniani. Tumeitwa kutumika katika eneo gani ambalo Mungu anataka tumtumikie. Mpendwa msikilizaji wangu, kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa kumtumikia Mungu ni nini maana yake halisi. Je, ni kuwa mchungaji? Ni kuwa mtume? Ni kuwa nabii? Ni kuwa askofu? Ni kuwa mwinjilisti? Ni kuwa mzee wa kanisa? Ni kuwa shemasi? Hapana. Kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuwa mchungaji. Kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuwa mtume na nabii. Kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuwa mhubiri. Kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuwa shemasi na mzee wa kanisa. Bwana Yesu anasema katika Mathayo sura 9 mstari wa 37 mpaka 38, anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Ikiwa Bwana Yesu aliuzungumza usemi huu miaka zaidi ya 2000 iliyopita, wakati huo idadi ya wanadamu ilikuwa ndogo sana. Najaribu kutafakari kibinadamu. Je, kwa miaka hii ambayo tunaishi, ninaamini ya kwamba mavuno ni mengi zaidi kuliko miaka 2000 ambayo Yesu alipokuwa anauzungumza ujumbe huu. Mungu anatafuta watendakazi, mpendwa wangu. Anatafuta watendakazi ambao wanaweza wakamdhihirisha Yesu maeneo mbalimbali. Anawatafuta watendakazi ambao wanaweza kumdhihirisha Yesu kwenye maeneo mengi, kwenye maeneo mengi, si tu madhabahuni. Ndio maana Bwana akasema katika Yohana sura 4 mstari wa 24 mpaka 25, akasema waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mpendwa msikilizaji wangu, asubuhi na mchana na jioni na usiku, Mungu anawatafuta watu ambao wako tayari kwenda kumtumikia kwenye maeneo mbalimbali. Mungu anatafuta watu ambao watakuwa na utayari kuibeba injili yake na kwenda kuwafikishia habari njema watu wengine. Haijalishi mtu huyo yuko madhabahuni au yuko nje ya madhabahu. Haijalishi mtu huyo ni mkulima, mfanyakazi, mkurugenzi, mfanyakazi wa kawaida, mfagizi, mwalimu au ni mtu wa namna gani. Mungu anatafuta watendakazi. Uwanja wa kumtumikia Mungu, mpendwa msikilizaji wangu, ni mkubwa mno. Ingawa chungu cha kutupika ni kanisani. Chungu cha kutupika sisi tuwe watumishi ni madhabahuni. Madhabahu yoyote ambayo Mungu anaweza akaitumia, anaweza akatutengeneza sisi tukawa watumishi wake ambao tunaweza tukabeba ujumbe wake kwenda kuwasaidia watu wengine, kuwafikishia habari njema. Lakini kanisani sio mahali pekee pa kumtumikia Mungu, mpendwa wangu. Kuna maeneo mengi sana tutajifunza kwa siku kadhaa. Wewe niombee tu neema ya Mungu iwe juu yangu kwa siku hizi kadhaa ambazo nitaweza kufanya kazi hii pamoja nawe. Tuliweka agano mwishoni mwa mwaka jana kwamba tunaenda kumtumikia Mungu kama atatupa uhai mwaka huu. Na sasa takribani huu ni mwezi wa pili, na ni vizuri sasa ukajaribu kuangalia ni kweli umekuwa ukimtumikia Mungu. Jaribu kujifanyia tathmini wewe binafsi. Je, malengo yako ambayo uliyeweka kwa ajili ya kumtumikia Mungu mwaka huu, je, bado ni yale yale? Yanakwenda vile vile kama ambavyo ulikusudia? Au tayari umeshakwisha kukatisha tamaa na kurudi nyuma? Au dhambi imeshakwisha kukurudisha nyuma? Au wanadamu wamekwisha kukurudisha nyuma? Au majukumu yamekurudisha nyuma hata ushindwe kumtumikia Mungu? Bado tunayo nafasi, mpendwa wangu. Bado tunayo nafasi ya kujipanga. Iko miezi 10 mbele yetu, tunaweza tukajipanga tukamtumikia Mungu miezi iliyobaki ili tukaweze kulitimiza kusudi lake. Hili ndio limekuwa jambo ambalo nimekuwa nikiamini ya kwamba Mungu anapotupa siku, anapotupa wiki, anapotupa mwezi, anapotupa mwaka wa kumtumikia, liko kusudi ambalo anataka tukalitimize. Ni kusudi gani hilo ambalo anataka tukamtumikie ili tuweze kulitimiza? Mimi na wewe tuna wajibu wa kumtafuta Mungu tukalitumikie kusudi hilo. Hii huwa ni desturi yangu kila anapofika mwisho wa mwezi au mwisho wa wiki, na yatathmini malengo yangu ya kumtumikia Mungu kama ninakwenda sawa sawa au kuna eneo ambalo haliko vizuri ninapaswa kutengeneza na Bwana, au ninapaswa kuongeza juhudi katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu anasema katika Yohana sura 16 mstari wa 33, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Dhiki zinaweza kumkatisha tamaa, mpendwa msikilizaji wangu, hata ukarudi nyuma ukashindwa kumtumikia Mungu. Dhiki inaweza kuuzima moto wa Roho Mtakatifu ndani yako ukaacha kumtumikia Mungu. Wengine mazingira yamewabana hata wanashindwa kumtumikia Mungu vizuri. Tuwapo hai, mpendwa wangu, haya ndiyo majira na nyakati nzuri za kumtumikia Mungu. Imetupasa kumtumikia Mungu kungali mchana, usiku waja hatutaweza kumtumikia Mungu. Haya ndiyo majira kumtumikia Mungu tunapokuwa wazima. Tujapougua hatutaweza kumtumikia Mungu. Tujapozeeka hatutaweza kumtumikia Mungu vizuri. Katika nyakati hizi ambazo bado tuna nguvu, bado tuna afya, ni vizuri tukamtumikia Mungu aliye hai. Warumi sura 12 mstari wa 10 mpaka 11, neno la Mungu linasema, kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wengine, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Mungu. Mungu wetu anatamani tumtumikie kwa juhudi. Ndiyo maana Yeremia akatabiri akasema, amelaaniwa mwanadamu aitendee kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu. Ni vizuri nyakati hizi, mpendwa msikilizaji wangu, tukamtumikia Mungu kwa nguvu. Kuna maeneo mengi sana, mpendwa wangu, tunaweza tukamtumikia Mungu na Mungu akapewa utukufu na wanadamu. Huu ndio wakati sahihi wa kumtumikia Mungu. Wewe unaosikia ujumbe huu, Mungu amenituma kwako. Haya ndiyo majira na nyakati sahihi za wewe kumtumikia Mungu. Wala usiseme kwamba yako majira ambayo nitajipanga nimtumikie Mungu. Haya ndiyo majira halisi ya kumtumikia Mungu. Ninataka ukajipange ili tuweze kumtumikia Mungu. Mtu awaye yote asikukatishe tamaa, asikurudishe nyuma. Bwana Yesu anasema imetupasa kufanya kazi zake yeye aliyetupeleka maadamu ni mchana. Usiku waja tusipoweza kufanya kazi. Mchana hapa inamaanisha wakati ambao tunayo nafasi, wakati ambao tu hai, wakati ambao bado tuna nguvu, tunaweza kutumika. Je, bado umesimama katika malengo yako ambayo ulikuwa umeweka kumtumikia Mungu mwaka huu? Je, ule moto wa kumtumikia Mungu tulipokuwa tunamaliza mwaka jana bado umo ndani yako? Imetupasa kumtumikia Mungu wakati na majira haya ambayo bado tuna nguvu. Na mimi nataka nikaombe kwa ajili yako wewe ambaye yamkini kabisa ulikuwa umejiwekea malengo ya kumtumikia Mungu mwaka huu, lakini yako mambo fulani fulani ambayo yamekukatisha tamaa. Ninataka nikaombe kwa ajili yako mpendwa. Ninataka nikaombe kwa ajili yako ndugu yangu, wewe ambao umekata tamaa, umekatishwa tamaa na watu fulani fulani, mambo fulani fulani yamekurudisha nyuma, lakini sasa bado unasikia Mungu anazungumza nawe. Katika asubuhi ya leo umesikia Roho Mtakatifu anazungumza nawe, maana Bwana amenituma kwako. Haya ndiyo majira na nyakati sahihi za kumtumikia Mungu. Maadamu bado una pumzi ya uhai, huu ndio wakati sahihi. Baba yangu na Mungu wangu, uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha enzi, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, Baba ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe wako wa kinabii. Nimesema kila ambacho Baba ulikuwa umeweka ndani ya moyo wangu. Nimesema kila ambacho Mungu umenijalia niseme. Baba, huu ndio wakati, haya ndio majira Mungu sahihi ya kukutumikia wewe. Bwana, ninaomba neema kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye amesikia ujumbe wako huu na yuko tayari kutengeneza nawe. Baba, ninaomba neema yako Mungu, mkono wako wa neema Bwana ukawe juu yake. Rehema na fadhili zako Mungu zikasimame katikati yake. Mungu ukamsaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu ambaye unasikia kuiwa ndani yako ya kwamba uliacha yale malengo uliyokuwa nayo ya kumtumikia Mungu mwaka huu, hebu omba sala hii ya toba pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii, ninaomba unirehemu. Nimerudi nyuma Bwana, nimeanguka kwenye dhambi, lakini asubuhi ya leo nimesikia ujumbe wako e Bwana, ninataka kusimama kwa upya. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Naomba unitakase kwa damu yako takatifu, damu ya agano jipya inayoondoa dhambi. Nitakase kwenye roho yangu, nitakase kwenye nafsi yangu, nitakase na kwenye mwili wangu. Nifutie hatia zangu Bwana, na unisaidie kusimama katika pendo lako kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Lakini ninataka niombe na wewe mpendwa ambaye ni mdhaifu. Yamkini unasikia udhaifu kwenye mwili wako, ni mgonjwa. Weka mkono mahali ambapo ni dhaifu. Lakini kama uko kwenye mazingira ambayo huwezi ukaweka mkono mahali ambapo ni dhaifu, weka mkono wako kifuani pako. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninalihimidi jina lako Mungu mwenye nguvu, wewe ambaye umenituma ya kwamba mahali popote nitakapokwenda nikaihubiri injili yako na kisha nisiache kupoza wagonjwa.
Baba yangu na Mungu wangu, ninapoza ugonjwa kwenye mwili wa ndugu yangu huyu. Ninapoza ugonjwa huu kwa jina la Yesu. Baba, ninaachilia neema ya afya juu ya mwili wake, kwenye roho, nafsi na katika mwili, kwenye mifupa, damu, nyama pamoja na ngozi. Ninaachilia Mungu afya kwa jina la Yesu. Ninaukemea ugonjwa kwenye mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia nguvu, ninaachilia neema, ninaachilia uweza. Mungu ukawe juu ya mtumishi wako huyu ambaye ameshika mkono mahali hapa ambapo Mungu amekuwa ni dhaifu, na nguvu yako Mungu ninaomba ikatembee juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Ninaomba ukajitoe dhabihu pamoja nami Ijumaa leo. Twende tukamtafute Mungu kwa masaa 12 tu, kuanzia asubuhi ya saa 12 mpaka jioni saa 12. Jiachishe kula na kunywa, lakini peleka haja zako mbele za Mungu pamoja na maombi yako binafsi ulio nayo. Usiache sasa kuomba ya kwamba Mungu akakutie nguvu katika kumtumikia yeye na kulitumikia kusudi lake. Mwambie Mungu akusaidie kujua ni nini lililo kusudi lake ambalo kwalo Mungu amekuita ukapate kumtumikia. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Kama utakuwa na jambo ambalo unataka kuniambia, ni yamkini nikaombe kwa ajili yako. Namba zangu ni 0758 443873. 0758 443873. Shagihilu wa Shagihilu, Mungu akubariki.